Hivyo Gachagua, achana na mashamba ya Kenyatta, hivyo tu.
Ladies and gentlemen, this is Cheque TV and today tuko hapa Manyatta, bunge la wananchi. Cheque TV tuliwaambia inawaletea everything, every corner of this Nakuru. Na today tumetembea hapa Manyatta tuweze kupiga story na wanabunge la wananchi, tusikie wanasemaje kuhusu uchumi yetu ya Kenya na vile Ruto anaendesha serikali yake. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa David Ochieng.
David Ochieng. So utatuambia vipi kuhusu hii bunge lenyu la wananchi?
Bunge letu la wananchi huwa tunakuja tunachangua mmoja mawili kuhusu vile inji inakimbia na kuanzia kwa hii kaunti ya Nakuru mpaka kwa national figure. Tukiangalia upande ya juu sana sana, kwa hakika watu wanapitia magumu. Magumu tumepitia na tumepewa hopes kidogo na rais akisema hii wiki kidogo unga itakuwa imeshuka. Kwa hakika mala hapa tuko hapa na supermarket na maduka mbalimbali, hakuna hata moja yenye inauza unga chini ya 230. Hiyo ndio bei inakimbia hapa locally, na sidhani kama kuna kwingine kumeshuka juu sijasikia rais tena akiaddress hiyo issue. Sasa nilikuwa nataka message kama hii mfikie, akaa akijua hiyo ahadi ni kama ingiani na ni kama bado unga iko tu pale pale palikuwa kabla haja kuwa ametoa hiyo ahadi. Pale ingine tena naweza ongelea ni aanze kushughulika na mabei za vitu vile kimbia, hata kama sio unga peke yake. Maisha yakisemekana ni magumu, sio unga peke yake, anaangalia mambo yake. Mambo hata ya shule angeshughulika juu watoto wengi wamefunga mashule na hata faili zao zimebaki shule, kwa maana inasemekana hawajamaliza karo ya muhula iliyopita. Sasa hivi tunaenda kwa muhula ingine. Sasa kabla hajafika mala hapo angeshughulika nayo juu masomo naye ni kitu ya maana na tena ni kifunguo za ya maisha ya mtu mmoja mmoja. Kwa hayo sina mengi, ningependa kukurudishia matangazo hayo uendelee na mpeperusha.
Asante sana mtazamaji, tunaweza kupata mwananchi mwingine katika bunge hili. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Pius Intelligence.
Pius Intelligence.
Yeah. Nilikuwa nasema hivi, kwa hii bunge yetu tumekaribisha watu wote na shida yenye tuko nayo, tunakujaga hapa tuone promise yenye hawa wa viongozi wana promise wakati wa nini? Wakati wa kupiga kura uchaguzi. Na tuonagi kama juzi president alisema mahindi itakuwa 100, tujaona mpaka sasa hii. Na president alianza kupromise watu wakati alikuwa na campaign. Na sasa hii vitu yote yenye alicampaign akasema atatenga ma billions of money, billions of money, na sasa hii hatuoni hata moja. Na this year ndio tunaona tunatoa tax mingi kuliko government yenye iliyopita. Na hiyo tax yetu hatuoni mahali tunaenda, hatuoni mahali inaenda. Hata mafuta sasa iko bei iko juu. Mtu kila saa mtu apikia akikimbia afike hapa anainua nini mtungi ya petroli ndio at least isuke kwa engine kidogo ndio apika aende. Mafuta imeenda zaidi, mambo ya mafuta imeenda zaidi na tunatoka tax pesa mingi zaidi. Hao watu wakiweka pikipiki pale, watu wa muuni watafunga na kila siku wanatoa tax. Ni hayo tu.
Asante sana, wacha tuweze kupata maoni kutoka kwa mwananchi mwingine katika bunge hili la Manyatta.
Asante sana. Mimi naitwa Raymond Ndalo. Na naweza sema hivi, kazi kwa kweli imeshinda Ruto. Mimi namuita Mr. Ruto, kazi imemshinda. Na kufix economy imemshinda kabisa. Kwa sababu wenye wamejua economy kama kina David Ndii ameweka State House. Hakuna kenye wanafanya. We want mwenye anaweza fix economy iwe mzuri. Kwa kweli wakati Kibaki aliingia, economy ilikuwa mbaya, Moi aliharibu kabisa. Lakini wakati Kibaki aliingia, Kibaki alikuwa na timu nzuri ya kufix economy. Lakini Ruto yeye hana timu. Mambo yake ni siasa, Kwenda makanisa, tunasikia wana withdraw 25 billion kila Thursdays, wanaenda naye kanisa. Bibi ya Gachagua amepewa ofisi kubwa, mambo ya kanisa ambayo ni hasara kwa wananchi. Hakuna mwenye ana collect tax vizuri vile saizi inakolektiwa. Mimi nina hakika inasemekana wana collect 157 billion per day. That 157 billion hatujui penye inaenda. Akienda safari anakuwa na watu wengi kabisa kwa safari ambaye anatumia pesa mingi. Tuliambiwa wanasukisha unga 150. Mimi ni member wa Naivas hapa. Naivas ukienda hakuna unga yenye iko less than 180. Ni 190 kwenda mbele, 200 and something unga 2 kg. Na hivyo tunaambiwa imesukishwa. Tuliambiwa unga imeletwa na macartels. Mmoja wao ni mtu kutoka hapa Nakuru, Mburu. Na tunajua hivyo vizuri, Mburu bwana Susan ndio wameleta unga. Nao ni macartels wa Ruto. Before election tulisikia mambo ya money laundering. Our president was involved, Gachagua was involved, Bibi ya Ruto was involved, msichana wa Ruto kule Nigeria alikuwa involved, Mburu alikuwa involved. Those cartels ndio wanaumiza Kenya. Na tukiendelea na mambo ya cartels hakuna penye tutaenda. As the president asimame vizuri, kama yeye ni president kweli, asimame vizuri na asimame na msimamo vizuri na protect wananchi, kwa sababu wananchi wanaumia. Ukienda sokoni huwezi nunua supermarket, huwezi nunua kitu na pesa mzuri. Tumeumia zaidi na akicheza zaidi tutakuwa na revolution, na hii revolution itamuumiza sana. Sasa Kenya tunauliza Ruto asimame as the president. Mr. Ruto asimame as the president na angalie vile ana lead wananchi na hakikishe wananchi wamefaidika. Mambo ya discussion itaendelea, haitazungumza juu ya server. Tuambie Wetangula kiti yenye yako hajafaa kuwa kwa hiyo kiti, na tunajua nini alifanya kwa IEBC. Na sasa kama ni mambo ya discussion, wanataka tu discuss, wakae vizuri na watu wa discuss wawe free, isiwe ati msilete mambo ya server. Alisema akiwa Bungoma, tukamnukulu vizuri sana, kwa sababu watu tunakuwa na hizi current news. Sasa hiyo tunakataa. Sasa Ruto asimame vizuri kama the president, Mr. Ruto akishasimama vizuri kama the president na alead wananchi vizuri, na kama ako na support tutaona kama ako na support vizuri, na mambo ya economy ajaribu kufix. Mimi naitwa Raymond Dalo, I'm a civic educator within Nakuru, not Nakuru West, Nakuru County mzima.
Thank you very much, Mr. Raymond. Wacha tuweze kupata maoni kutoka kwa mwananchi huyu ambaye jina yako nani?
Naitwa William Okoyo. Mimi kama nimesimama hapa kama mmoja wa wanabunge wa hapa, naweza pea William Ruto advice, sababu naona watu wenye wako karibu na yeye hawampei advice ya kutosha. Na advice yenye napea Bwana Ruto ni hii: I implement kitu inaitwa chapter 6. Maybe hiyo chapter 6 akiimplement, wale corrupt leaders ambaye wameenda na pesa ya inji, hiyo peke yake anaweza pata pesa ambaye anaweza endesha naye inji. So namuomba penye ako achukue hii maoni aitumie, aimplement that chapter 6, sababu tunaona corrupt people bado wanaingia kwa serikali yake. Na corrupt people hii tukiangalia ile pesa ambayo wamehusika naye ni billions of money ambayo inaweza kukamua inji. Hiyo ndio advice naweza pea Bwana Ruto kama rais wetu wa Kenya.
Asante sana. Kuna mwingine angeweza kutoa maoni ya kuhusu uchumi yetu ya Kenya vile inaendeshwa na rais wetu wa Kenya?
Kwa majina mimi naitwa Daudi Bosire. Mimi ni mkaaji wa Nakuru West. Sasa kitu chenye mimi nataka kuongea ni juu ya Vice President Mr. Gachagua. Mr. Gachagua kama amechaguliwa, ameingia, amekuwa Vice President, anafaa kufanya kazi yake, si ati anaingilia familia ya Kenyatta. Ati familia ya Kenyatta ni watu walianza ni waanzilishi wa taifa, kwa sababu Kenyatta ndiye alifungwa, alipigania uhuru mpaka akaingia kwa hiyo kiti. Atoe shamba. Kama kutoa shamba ni yeye ndio wa kwanza anafaa kutoa shamba, si ati hiyo shamba ni ya Kenyatta, sio ya Mama Ngina peke yake, ni ya familia yote ya Kenyatta. Kitu ingine ni mambo ya uchumi. Uchumi imeharibika sana Kenya hii yetu, kwa sababu president wetu William Ruto alituahidi vitu mingi. Alisema atatutoa kwa CRB, bottom up, Badala angetoa hata 5,000 ati 500. 500 hiyo ni pesa gani? Hiyo ni mtoto nanunua mtoto koo ama ni nini? Inafaa kubadilisha vitu kama hizo, ndio tujue amefanya vitu mzuri. Hiyo ndio kitu chenye ninaweza sema.
Tunashukuru sana kuweza kuongea na nyinyi wana bunge la wananchi hapa Manyatta. Tumesema asante sana na tutazidi kurudi tuweze kusikia maoni ya Wakenya. Ungependa kuongeza?
I'm okay, I'm okay.
Okay. So sawa.
Kuja ali saa 2.
Kesho tutaweza kuja hapa mapema sana tuweze kupata maoni ya wanabunge.
Mwendo wa saa 2.
Mwendo wa saa 2.
Kwa hiyo utapata wananchi wako
Wananchi wako.
Okay. Tumeshukuru sana. Haya. Okay. This is Cheque TV and we are bringing you live from Manyatta, bunge la mwananchi. Karibuni tena na tungeweza kuendelea na mazungumzo yetu asubuhi ya leo. Haya, unasemaje ndugu yangu?
Mimi naitwa Raymond Ndalo. Kwa kweli kwa katiba yetu Article 37 imekubali picketing and demonstration. Na hapo tunasema maandamano tunaisupport fully ili tupate ukweli kenye iliendelea. Na sisi kama wananchi wa Kenya tunasema tunataka tujue ukweli. Kama ni server ifunguliwe, ifunguliwe. Vile nani alisema, Martha Karua alisema kiwa Murang'a kwa hall. Akaambia watu wa Murang'a kama kweli Ruto alishinda, Mr. Ruto kama alishinda, tufungue server aendelee na uongozi, na kama hakushinda tufungue server, mwenye alishinda aendelee na achukue uongozi. Hatutaki mambo ya uongo. Kama mtu hakushinda awachane nayo. Sasa maandamano sisi tunaisupport fully, na tunaomba Wakenya wajitokeze kwa wingi tufanye maandamano, kwa sababu maandamano peke yake vile najua ndio lugha yenye Mr. Ruto anaweza sikiza. Mkienda mnakaa mkutano kwa moteli, mnakaa wapi, mnakaa kwa bunge, hatasikia. Lazima tufanye maandamano na ndio ye mwenyewe ajue kwamba Wakenya wako serious na hii maneno. Tukiongelesha yeye polepole hatasikia. Sasa tuna support maandamano na tunaomba Wakenya wajitokeze kwa wingi kwa kila kona ya Kenya. Tu support maandamano ili tupate ukweli na maisha iende chini. Mambo ya unga kwa program ya kwa zile nini za Kenya Kwanza, hawajasema mambo ya unga, hawajasema mambo ya kushukisha maisha chini, hawajasema mambo ya hospitali. Saizi kwa hospitali ya serikali ukienda hata maji unatumwa nje kununua. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna uongozi mbaya. Ruto anaua devolution, na devolution with Ruto devolution itaisha kabisa. Mambo ya counties itaisha. Pesa ya kupea counties imeshinda ya kupea counties 35%. Uhuru alikuwa anapeana 35%, yeye imeshinda yeye kupeana 35%. Walisema hawana pesa ya kupeana. Wanadanganya governors wakishachukua Waiguru na wengine ati within 7 days siku fulani itatoka na itoki. Sasa tunasema tusikill devolution, tuende maandamano ili haki yetu counties iendelee vizuri. Sasa hizi madoctors wanagoma, wananchi ndio wanaumia, wanakuwa na wagonjwa wanapeleka hospitali, hakuna vile wanasaidiwa. Sasa tunataka uongozi mwema, uongozi mzuri yenye inaweza saidia wananchi wa Kenya, sio mwenye anaangalia tumbo yake, kwa sababu vigogo wenye wako pale na wamezingira Mr. Ruto wote wanaangalia tumbo zao. Ukisikia vile wanaongea ni watu wanaangalia interest zao peke yake, si ya wananchi. Sasa mimi kama Raymond Ndalo na support maandamano na tujitokeze kwa wingi tu support maandamano ili tupate ukweli. Asante sana.
Asante sana, wacha tuweze kupata maoni kutoka kwa jamaa huyu. Unaitwa nani?
Mi kwa majina yangu naitwa John Ng'ang'a Kinyanjui. Mi yangu ni machache na nataka kuelekeza kwa udugu yangu, juu ni ndugu yangu Deputy President Rigathi Gachagua. Mi nataka kusema tu kitu moja, Rigathi, tafadhali, tafadhali, tafadhali achana na mashamba ya Uhuru Kenyatta. Juu ameipata hapo, hata yeye amezaliwa Kenyatta akapata hiyo mashamba ni ya Kenyatta, the former president of Republic of Kenya, hayati Mzee Jomo Kenyatta. Tafadhali achana na mashamba ya Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Yangu tu ni hayo. Nakwambia tu hivyo Gachagua, achana na mashamba ya Kenyatta. Hivyo tu.
Thank you very much. Tutapata mwingine tuweze kumalizia. Kuna mwingine? Karibu.
Kwa majina mimi naitwa Lucas Okoth, mimi mkaaji hapa Nakuru. Mimi ujumbe wangu natuma kwa Raila Amolo Odinga mzee. Raila, mimi nakwambia leo wewe ni mzee wetu na wewe ni president wetu. Ruto aache kukuchezea. Ati wakati umemweka kona anakuambia ukuja tuongee, Maandamano ikienda chini, alafu tena anaanza kuleta propaganda zake ataunga na anateremsha chini ateremushi. Kuanzia sasa wiki ijayo weka maandamano. Hii kiti ni yako, na hii kiti ya president ilianza kuwa yako 2007. Ukikuwa juu iko mahali wanakuweka. Hata hii Supreme Court ya Kenya hii waliweka juu yako, wakati umeshinda wanakuambia enda Supreme Court, huko wanakuangusha. Kwa hivyo kaa gangari na usitulet down. Hii maandamano yenye inakuja, hii maandamano ya kutoa Ruto kwa kiti, uchukue usukani, wananchi wasikie vizuri. Na usitreat Ruto akiinua mkono na ndio atuache maandamano, wacha maandamano akisema Raila ulinishinda, nimebeba mkono. Kuja tuongee, ni steps aside, uone bila utachukua hii kiti, mimi utafuta mali nyingine unaweza kuniweka. Na Gachagua achukue virago zake aende penye naenda. Hiyo ndio tunasema Raila round hii wacha kwa ya pili.
Pia achana na mashamba ya Kenyatta.
Gachagua acha na mambo ya Kenyatta kabisa.
Mashamba.
Mashamba. Na hii mambo unasema hii ni Mau Mau, ungekuwa Mau Mau, ungekuwa Mau Mau tungeona, lakini round hii tunaona Mau Mau yako itakuwa imefika wapi.
Mau Mau.
Lakini namaliza hivi, Raila, kaa ukijua hao watu wamekuzoea na wamekuzoea kabisa, na round hii tumekupatia last chance. Ukifail hata sisi tutatafuta Kenya ndio tutaenda. Tumechoka na hii Kenya, tumechoka na hii ya watu. Hiyo ndio mambo yangu, na tumeagree next week ni maandamano na maandamano tu, na itakuwa strong tena strong sana, na itakuwa tukimaliza itaisha na Ruto pia atakuwa ameisha. Asanteni.
Asanteni sana wana bunge la wananchi hapa Manyatta na subscribe to Cheque TV for more updates. Thank you.